Mheshimiwa Boniventura Kiswaga, sasa zamu yako, utafuatiwa na Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi.
Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi hii ambayo nilipaswa kuchangia asubuhi, lakini nikaamini kwamba umeniweka akiba. Mheshimiwa Spika, naomba kumpongeza sana Waziri wa Nishati na naibu wake, Katibu Mkuu na mkurugenzi wa REA vijijini Bwana Maganga kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwenye nchi hii katika kuhakikisha kwamba umeme unapatikana wa uhakika pamoja na matatizo madogo madogo, lakini angalau wananchi wanaendelea kupata huduma. Kwenye miradi hii, Mheshimiwa Spika, ya REA imesaidia sana kufungua maendeleo kwenye vijiji vyetu. Kila mahali ambapo umeme umewekwa wa REA kuna viwanda vidogo vidogo vimefunguliwa na wananchi, kwa hiyo vimeongeza ajira kubwa sana katika maeneo yetu, lakini pia na kuchangamsha senta na ujenzi mpya kabisa wa nyumba za kisasa vijijini sasa unaonekana. Tumewahi kutembelea kamati yetu ya PAC kule Iringa pamoja na Manyara na Singida. Tumekuta kule vijijini wananchi wako happy kabisa kwa sababu ya kuona umeme vijijini umekwenda, na ninawapongeza. Na waziri kwa kweli Mungu amempa kipaji cha kukariri vijiji vyote vilivyoko hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi nampongeza sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kweli umeme walipofanya variation uliongeza tija kwa sababu scope zilizokuwa zimeandaliwa mwanzo zilikuwa chache sana. Na hii imeifanya CCM kupata kura nyingi baada ya umeme huu wa REA kufika vijijini. Kwa mimi sina kipingamizi cha kupitisha bajeti ili wakatekeleze hasa kwenye vijiji vyangu 42 ambavyo vimebaki kule jimbo la Magu. Kalemani anavijua na Maganga anavijua kwa sababu amekwenda kule karibu mara 4 kwenye maeneo yetu. Vijiji vya Isolo, Shishani, Gombe vyote wanavifahamu. Vijiji vya Chandulu, Mwabulenga, Kisamba vyote wanavifahamu. Kwa hiyo nahitaji hivi vijiji 40, Mheshimiwa Spika, viweze kufikiwa umeme wa uhakika ili wananchi waweze kuwekeza viwanda vya kuchakata mazao mbalimbali. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, ni swala la KVA. Wamiliki wa viwanda wanalalamika, wana matatizo kwamba unapofanya kazi kwenye viwanda, mimi ni mdau wa kiwanda Mheshimiwa Spika, naomba nitike interest. Unapochambua pamba miezi miwili, ukifunga umeme, ukikata umeme, unachajiwa KVA miezi mitatu bure, unalipa hewa. Kwa hiyo kama mazao yako umekusanya kidogo ukachambua kwa muda mfupi, unaingia hasara tena za kuilipa TANESCO bure miezi mitatu. Hii inakatisha tamaa wawekezaji. Mfano, kama mwezi wa kwanza ulilipa bili ya milioni 60 na mwezi wa pili ukalipa bili ya milioni 60, manake miezi mitatu utalipa milioni 60 mara tatu, milioni 180. Ndio maana wawekezaji wanashindwa. Hata kule kwako Kongwa, Mheshimiwa Spika, mwekezaji mkubwa wa kiwanda cha oil mill Kahama alikula kwa miezi michache tu mbegu zikaisha. Kwa hiyo akashindwa kwa sababu faida yote aliyoipata akalipa KVA pamoja na hasara zingine. Kwa hili linaleta shida. Na sheria hii, Mheshimiwa Spika, ilitungwa wakati tunatumia umeme wa mafuta IPTL. Kwa sasa tunatumia umeme wa kwetu. Tuondoe hii sheria ili tuweze kuwasaidia wafanyabiashara wa viwanda waweze kuchakata. Hatuwezi kuvutia wawekezaji kama tunafanya jambo hili. Na hili waziri halihitaji wadau, kwa sababu tunataka kuongeza wazalishaji na wasindikaji wa mazao yetu ili alizeti Kongwa, Singida, Dodoma, Mwanza ilibwe, watu wakitegemea viwanda vyao vitafanya kazi kwa muda mrefu bila kulipa KVA. Mheshimiwa Spika, nilizungumza kidogo hili la vina saba, na niweke vizuri kumbukumbu kwamba Sipa ndiye aliyekuwa mwenye kampuni ya kuuza vina saba na kuweka vina saba kwenye nchi mbalimbali. Lakini Msumbiji walimfukuza, Uganda walimfukuza, Kenya walimfukuza, Brazil walimfukuza. Akaja hapa kwa namna fulani fulani akaanzisha kampuni ya GFI. GFI ndiyo inayonunua vinasaba kwake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, uamuzi wa serikali hii sikivu wa kuipa TBS kushughulika na hili jambo ni uamuzi sahihi kabisa. Kama kuna watu labda wametumwa kuja kumpigania mnyonyaji, washindwe na walegee, kwa sababu tunajua kwamba TBS ndio tumeipa kazi sasa, na yenyewe TBS inanunua hizi vinasaba kwa SIPA. Kwa hiyo tunaamini kwamba TBS itakavyoendelea itatengeneza teknolojia ya kwake kuhakikisha kwamba vinasaba hivi hivi vinapatikana hapa hapa au duniani sehemu nyingine. Lakini fedha zile ambazo TBS italipwa hizi shilingi 14 zitabaki kwa serikali yetu, hata kama kuna shida ya reli, kuna shida ya umeme, hizi fedha zitasaidia kuliko kuipa kampuni nyonyaji. Hatuwezi kurudi huko, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa wabunge, mimi ni mdau wa mafuta pia, siwezi kutetea kampuni nyonyaji, lazima tuitetee nchi na nchi ifanye kazi. TBS ina uwezo mkubwa wa kuweza kusimamia hili jambo bila matatizo yoyote. Kwa hiyo mimi niseme tu Mheshimiwa Spika kwamba nchi imeamua sahihi, na tuhakikishe kwamba tunapotaka kuwa wazalendo lazima tuangalie vitu vyenye tija, sio vitu ambavyo vinaipunguzia serikali fedha. Na hizi fedha halipi mfanyabiashara. Hizi fedha EWURA wanapotengeneza mkokotoo wa mafuta kwamba Mwanza petroli itauzwa 2400 kama ilivyo leo, maana yake kwamba anayelipa ni mtumiaji wa mwisho. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya TBS kukaa vizuri, Mheshimiwa Spika, wanaweza kuwa wanachaji hata shilingi 7 kama ambavyo mwenzangu Boniface hapa amesema. Maana yake shilingi 7 inaweza kupelekwa kwenye TARURA, inaweza kupelekwa kwenye maji, tukaongeza mifuko hii ya kutekeleza miradi yetu na tukaweza kuwasaidia wananchi. Mheshimiwa Spika, mimi niunge mkono kwa sababu wizara hii waziri mwenyewe na naibu wake anaiweza. Unajua hapa duniani kuna watu ambao wana uwezo wa kubeba mizigo mizito, na hatuna sababu ya kuwapunguzia hiyo mizigo, kwa sababu nishati waziri anatosha, wakurugenzi wake wa REA, TANESCO, TPDC nao wanatosha, wafanye kazi kamilifu ili kumsaidia waziri. Tusipunguze hapa hapa haya maneno. Tunaweza tukampa mtu akashindwa. Sasa sisi tuombe sana kwamba tusigawanye wizara. Huyu ana uwezo wa kuibeba wizara, ameibeba muda wote. Kwa niombe sana Mheshimiwa Spika, tumpeni kazi aweze kufanya. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Huyo anaitwa Mheshimiwa Bonaventure Kiswaga kutoka kule Magu. Kwa Kigogo Magu maanake sijui. Ukisikia neno Magu maanake sifahamu. Asante sana. Lakini neno moja akasema kweli kwamba mwekezaji mkubwa namba moja kule wilaya ya Kongwa ni Msukuma kutoka Kahama, ameweka kiwanda kikubwa cha kukamua alizeti. Sasa hii itaenda tukaandamane kabisa. Yaani Msukuma ndio mwekezaji namba moja kwetu. Hii inaonyesha kwamba jamani, uwekezaji wa ndani nao unawezekana. Maana tukizungumza neno mwekezaji, yani watu wanafikiriaga watu wenzetu weupe. Tukizungumza habari ya mwekezaji, watu wanafikiria wenzetu kutoka bara lile lingine. Lakini kumbe hata sisi kwa sisi tunaweza kabisa swala zima la uwekezaji, mradi tuweke mazingira mazuri tu. Mheshimiwa Jumanne.